Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu katika mahojiano maalum, na hapa nazungumza na mbunge wa jimbo la Tarime mjini mkoani Mara, Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki. Na lengo tu tunazungumza naye mambo kadha wa kadha kuhusiana na maendeleo ya jimbo la Tarime mjini. Mheshimiwa Kembaki,
Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amesikia kilio cha wanatarime, na ukiangalia kwamba kabla ya kuingia madarakani wananchi wa Tarime tulikuwa hatuna sehemu ya kufanyia biashara. Mapato ya serikali ya halmashauri yalikuwa yanapotea kwa sababu ukusanyaji ulikuwa ni mgumu sana kukusanya mapato kutokana na watu wametawanyika. Sasa kwa kufuatia kilio cha wana wa Tarime, Rais wetu aliidhinisha zaidi ya shilingi bilioni 9.5 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa, na mpaka sasa tumeshapokea fedha ya kutosha kwa ajili ya kujenga soko na soko limejengwa na sasa lipo katika hatua ya finishing. Ukienda pale sasa hivi, ndugu mtangazaji, utakuta ni rangi na pako na kufanya finishing ndogo ndogo, na hivi punde soko lile litakuwa tayari kwa ajili ya kuruhusu sasa wafanyabiashara kufanya biashara katika soko lile.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa ule mnada unaendeleaje, mnada wa Magena hali ikoje kwa sasa? Maana pia umeongea bungeni, tumezungumzia kuhusu swala hilo la mnada kwamba kulikuwa na kupigwa na rasimu hasa kwa wafanyabiashara wa ng'ombe. Sasa hali ikoje pale Tarime?
Mnada kweli ni kwamba kulikuwa na competition kati ya upande wa Kenya pale Mabera na mnada wetu huku, na kama unavyojua kwamba mnada wa Mabera bei yake iko juu kuliko mnada ule wa Magena. Kwa mantiki hiyo ni kwamba watu walikuwa na base kukimbiza ng'ombe kwenda Kenya badala ya kupita hapa, kwa sababu tulifanya siku moja, siku ya soko. Kwa hivyo ikawa inabidi wafanyabiashara wapite wafuate sehemu ambapo kuna bei nzuri zaidi kuliko pale ambapo ni mnada wa Magena. Kwa hiyo ukapata ule mnada wa Magena ukawa umesuasua. Mkakati uliopo sasa ni kuhakikisha kwamba tunabadili siku, ili at least badala ya kufanya siku moja na Mabera, basi tutenganize siku. Mabera ni Alhamisi, basi sisi tufanye siku ya Jumatano, ili at least kuruhusu ule mnada uweze kuwa effective katika eneo lile, kwa sababu ule mnada ni muhimu sana kwa maendeleo ya watu wa Tarime na especially kata ya Nkende na wanatarime kwa ujumla.
Okay. Kulikuwa na shida fulani kwenye upande wa miundombinu ya barabara pale Tarime ile ya kuelekea makaburini kule. Mpaka sehemu kwamba watu wanashindwa kwenda kuwastiri ndugu zao waliokuwa wanaondoka duniani. Lakini je, miundombinu ikoje hasa barabara ile ya kwenda makaburini pale Tarime?
Kulikuwa na changamoto hiyo ya barabara especially wakati watu wanaenda kustiri ndugu zao waliotangulia mbele za haki. Lakini nimshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumepokea fedha na barabara hiyo iko kwenye mchakato, iko katika hali ya kurekebishwa na barabara hiyo imelimwa, na sasa kidogo ile changamoto ambayo ilikuwepo sasa haipo, na hii yote ni kwa sababu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya kurekebisha barabara hii. Yes.
Ulipata sauti pia bungeni kuhusiana na wananchi ambao walikuwa wana mgogoro kati ya eneo la jeshi lakini pia na wananchi kwa maana ya eneo la fidia. Na nataka nijue kwa sasa serikali imefanya nini kwa kusikia sauti kama mbunge wa Tarime mjini.
Mpaka sasa nishukuru kwanza rais wetu. Nilipofika bungeni ni swala ambalo lilikuwa nimelibeba kama priority, kwa sababu kulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya wananchi na jeshi letu la wananchi iliyokuwa inapelekea sintofahamu. Na kwa hivyo nilipokuja hapa nikalileta mbele ya serikali na pesa ilitengwa ambapo wananchi wale sasa wote wameshalipwa fidia, na sasa hivi eneo lile ni eneo la jeshi la wananchi, na wananchi wale sasa hakuna mgogoro wote unaendelea kati ya jeshi na wananchi wale.
Na tayari chapa fidia place.
Fidia ilishatoka na wananchi wale wanatoa ushirikiano kabisa kwa jeshi la wananchi. Yeah.
Mheshimiwa, kuna hii issue ya hospitali ya wilaya ya Tarime kwamba ilikuwa inahudumia idadi ya huduma ilikuwa ni kubwa zaidi, kwamba kuna watu kutoka Tarime vijijini kule ambapo kwa watu wa Tanzania wote, lakini ule uwezo ulikuwa kidogo kama mdogo. Kwa hiyo nikienda nijue watumishi hali kule kutoka hospitali ya Tarime, lakini pia vifaa tiba.
Ndugu mtangazaji, kwanza ujue kwamba hospitali ya Tarime ni mmojawapo ya hospitali kongwe katika mkoa wa Mara na katika nchi hii. Ni hospitali ambayo ilianza siku nyingi sana toka enzi ya mkoloni, na watu wengi wana imani sana hospitali ile. Kwa hivyo hata akitibiwa katika hospitali nyingine, kwa mfano zile za halmashauri ya vijijini au Rorya, bado anaamini kwamba akifika pale atapata huduma nzuri. Kwa hivyo hii inapelekea wananchi wengi au wagonjwa wengi kuja katika hospitali ya wilaya Tarime, na wanapofika pale bajeti ya dawa inayotengwa ni kwa ajili ya wakazi wale wa Tarime mjini, lakini so kwa hivyo inapelekea sasa dawa iwe pungufu katika hospitali ile. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tumepata vituo vingine vya afya. Tumepata kituo cha Magena na tuna kituo kingine cha Bugabili ambapo pia kimepunguza mrundikano wa wagonjwa katika hospitali ile ya wilaya ya Tarime. Yeah.
Na mheshimiwa, na mjini pale kuna wapo nani mama yule, lakini pia kuna watu ambao pia wanafanya biashara zao pale nyakati za usiku, wana taa ambazo ni artificial wanaziweka pale kwa ajili ya kupata mwanga. Hili labda kuna mazishi mengine ambayo labda mmeyafanya kwa maana ya taa za mamiale barabarani hapa kuelekea stendi kule, kuna watu wanafanya biashara usiku pale.
Wafanyabiashara wengi wako katika mtaa kule soko la Rebu na wanafanya biashara mpaka saa 4 usiku, na walikuwa wanatumia vibatari, wanatumia sola hizi na mwanga ulikuwa ufiki vizuri zaidi. Mimi mbunge wao nilienda pale nikaona ile adha ambayo wafanyabiashara wanapata, niliamua kujitolea na kununua taa, nimewekea taa. Sasa hivi wafanyabiashara wale wanafanya biashara bila shida yoyote na mwanga wa kutosha kabisa. Yeah.
Labda mwisho sasa kwenye upande wa elimu, na serikali imejenga miundombinu ya elimu kwa maana madarasa na kadhalika. Viwango vya ufaulu vikoje kwa Tarime mjini? Hasa kwa kike?
Ukweli ukiangalia ndugu mtangazaji, kwanza madarasa yamejengwa na shule sekondari zimeongezeka, na ukiangalia kwa ujumla miundombinu ya kielimu imeimarishwa. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, kwa mfano kwa mwaka jana watoto wote ambao walifaulu kwenda kidato cha kwanza waliweza kujiunga na kidato cha kwanza kwa wakati. Na hata mwaka huu ufaulu nimeona ni mzuri sana, na kuna ongezeko kubwa zaidi la wanafunzi wanaoenda kidato cha kwanza. Hata watoto wa kike nao pia idadi imeongezeka. Ndugu mtangazaji, mimi binafsi kwa niaba ya wanatarime nimpongeze na kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakati naingia na nikiomba kura kuwa mbunge, kulikuwa na mambo ambayo ni matatu makubwa ambayo yalikuwa ni changamoto kwenye mji wetu wa Tarime. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni soko ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa sana, ambalo lilikuwa linasababisha wafanyabiashara wakawa wamefilisika, wengine wakawa wanafukuzana, hawana sehemu ya kufanya biashara. Changamoto ya pili ilikuwa ni swala zima la barabara, na lingine ilikuwa ni hiyo la fidia la Bugosi pamoja na jeshi la wananchi. Lakini pia kulikuwa na swala la mnada wa Magena. Ndugu mtangazaji, ninavyozungumza hivi, vyote hivi, soko la Magena lilifunguliwa, soko la kisasa limejengwa, maji kutoka Ziwa Victoria ambayo ilikuwa ni kero kubwa sana yanatoka kutoka Ziwa Victoria kuja Tarime ambayo yanagharimu zaidi ya bilioni 134. Lakini pia soko ambalo linagharimu bilioni 9.5. Yote hizi zilikuwa ni changamoto. Yaliyobaki ni yale ya kawaida ambayo naamini kwamba tukipata nafasi wakati serikali inaendelea kuyafanyia kazi ili yaweze kutatulika na huduma ya jamii iweze kusogea karibu kwa wananchi.
Asante sana Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, mbunge wa jimbo la Tarime mjini.